Nisijitenge nawe kamwe. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu daima nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Ewe Nishibishe Bwana, nitakase, nitende mema siku zote, nikupende. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe milele. Nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Ekaristi, ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Asante Bwana kwa kutupenda upendo. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Ewe Yesu, utabibu wangu, uniponye Bwana nakuomba, moyoni mwangu majeraha ni makubwa, shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe milele. Yesu, nisijitenge nawe kamwe. Ekaristi, ishara ya umoja na kifungo cha mapendo. Asante Bwana kwa kutupenda upendo. Shinda nami, e Yesu wangu, siku zote moyoni mwangu, daima nidumu na wewe.
Ninapata furaha kubwa na amani rohoni mwangu. Mwili wake Bwana Yesu, tunywe damu yake Bwana Yesu, nyoyo zetu zitajazwa neema na mwanga wa milele. Kweli bahati iliyoje kujongea meza ya Bwana. Ninapokula mwili wa Bwana, ninapokunywa damu ya Bwana, ninapata furaha kubwa na amani rohoni mwangu. Ninapokula mwili wa Bwana, ninapokunywa damu ya Bwana, ninapata furaha kubwa na amani rohoni mwangu. Wake Bwana Yesu, tunywe damu yake Bwana Yesu, tushibishe zetu nyoyo, zitakate ziwe mpya. Kweli bahati iliyoje kujongea meza ya Bwana. Ninapokula mwili wa Bwana, ninapokunywa damu ya Bwana, ninapata furaha kubwa na amani rohoni mwangu.
Ensala y'okusiima.
Kasinge Yesu Mukama wange, ninsiima muno, niwe nfura atalengwa, niwe muganyizi wange, mutambi wange ankiza, Mukama wange antunga, Rugaba ndasiima nta ebirungi byona ebi orantungire, nawe okiraho ndasiima nta omugabo gu wantunga mbwenu, orwaija kusingira omwoyo gwange.
Ee Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunyo pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia mama yetu Mabibiana afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina. Kwa muda huu tutakuja kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Bibiana pamoja na kutoa mchango wa kumwombea misa takatifu. Wale mnaohusika, naomba mfungue jeneza.
Roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, nifike kwako.
Kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Tazama ulikuwa ndani yangu, nami nikawa nakutafuta kwingineko, na kwa udhaifu wangu nikakimbilia uzuri katika viumbe ulivyovifanya wewe. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, Ee Bwana, nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Bwana usikie, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana usikie, kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwako, nitaimba, nitaimba na nitamuhimidi Bwana. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Uliposema nitafuteni, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, Bwana, uso wako nitautafuta. Ee Bwana usikie kwa sauti Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa Tunamuombea mama yetu, raha ya milele umjalie. Pumziko la milele umjalie, Bwana, mwanga wa milele umwangazie, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tunawaombea waliofiwa, uwatulize kwa neema yako. Pumziko la milele umjalie, Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Pumziko la milele umjalie, Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Sasa mlioketi upande wa kulia kwenye mabanda na wale mlioko nje, karibuni. Njoo kwa njia hii moja na kutoka mtapita hapa niliposimama. Naomba sasa twende haraka kidogo. Mafrateli, asanteni. Wakati huo
Roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, nifike kwako.
Haitatulia popote hadi nifike kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Tazama ulikuwa ndani yangu, nami nikawa nakutafuta kwingineko, na kwa udhaifu wangu nikakimbilia uzuri katika viumbe ulivyovifanya wewe. Nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, Ee Bwana, nimeumbwa, nimeumbwa kwa ajili yako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako, na roho yangu haitatulia popote hadi nifike kwako. Ee Bwana usikie, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwako, nitaimba, nitaimba na nitamuhimidi Bwana. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Uliposema nitafuteni, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, Bwana, uso wako nitautafuta.
Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwako, nitaimba, nitaimba na nitamuhimidi Bwana. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Uliposema nitafuteni, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, Bwana, uso wako nitautafuta. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache.
Yesu Kristu. Ifuatayo ni historia ya marehemu Mabibiana Kazaura. Kuzaliwa. Mama yetu Mabibiana Kahwa Kazaura alizaliwa tarehe 28 mwezi wa Bugombe, parokia ya Kanyigo. Ni mtoto wa pili kwa kuzaliwa kati ya watoto 9 wa Mzee Petro Mushumbusi na Bi Veronica Nyangoma. Maisha ya sakramenti. Alibatizwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1935 katika parokia ya Kanyigo. Mzazi wake wa ubatizo ni marehemu Bi Pudensiana Nshekibwaki. Alipokea sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Kanyigo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 1943. Alifunga ndoa takatifu na Mwalimu Celestini Kalyeshiza Kazaura tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1953 katika parokia ya Kanyigo. Elimu. Mama yetu Mabibiana Kahwa Kazaura alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Bugombe. Hakuendelea na masomo zaidi. Hata hivyo, akiwa tayari katika maisha ya ndoa na mama watoto akisaidiwa na mume wake baba yetu Mwalimu Celestini Kalyeshiza Kazaura, Mama yetu Mabibiana alijiendeleza kielimu katika shule ya maarifa ya nyumbani. Uzao. Mama yetu Mabibiana Kawa Kazaura alibahatika kuzaa watoto 13. Kati ya hao 7 ni watoto wa kike na 6 ni watoto wa kiume. Kwa neema ya Mungu watoto wake wote wamepata baraka ya kumzika mama yao. Ameacha wajukuu 23 wa kulea wawili, jumla ya wajukuu ni 25 na vitukuu ni 9. Maisha ya kiroho na utume kanisani. Mama yetu Mabibiana Kawa Kazaura alikuwa anashiriki vizuri kwa ibada na uchaji, ibada takatifu na kupokea sakramenti. Alikuwa na ukaribu mkubwa sana kwa Yesu wa Ekaristi ambaye alizoea kumuita Omukama. Alipokea Yesu wa Ekaristi baada ya kufanya maandalizi ya kiroho na hata kimwili. Kimwili, akijua kuwa atapokea Ekaristi takatifu, alikuwa akijiandaa kwa kuoga, kuvaa nguo safi na ambazo ilikuwa si kawaida kuzivaa, kuandaa mshumaa, maua, meza na vitambaa ambapo Ekaristi ingeliwekwa. Alikuwa akubali kula chochote hadi pale atakapokuwa amepokea Ekaristi takatifu. Vile vile alikuwa na ukaribu mkubwa kwa mametu Bikira Maria. Daima alimuita mama. Muda mwingi alikuwa akisali rozari takatifu. Akiwa bado na nguvu, alishiriki katika shughuli za uongozi wa kidini katika ngazi za vijiji. Mabibiana alijiunga na chama cha kitume cha Bikira Maria wa Mateso tangu akiwa mwanamwali, kama alivyozoea kusema ati nkatekwa omumuteko gwa Bikira Maria wa magana mushanju nkyakwata omwamvuli, akimaanisha kipindi cha wanawali wake. Hobi. Mama yetu Mabibiana Kawa Kazaura, hasa katika umri wa uzee, alipenda sana kusoma vitabu. Alikuwa akitenga muda wa kujisomea vitabu hasa vya dini na maarifa mengine vilivyoandikwa kwa lugha za Kiswahili na Kihaya. Baada ya watu wengi kutambua hilo, walikuwa wakimzawadia vitabu mbalimbali. Ungelimkuta anasoma kitabu, alikuwa na ushawishi wa kupenda na wewe usome kitabu hicho, akisema akatabaka nkanulira nulinuli. Kuugua. Kwa muda mrefu mama yetu Mabibiana amesumbuliwa sana na magonjwa ya shinikizo la damu, yaani blood pressure, na kupanuka moyo. Ametibiwa katika hospitali nyingi kama vile Mugana, Ndorage, Kagondo, hospitali kuu ya mkoa wa Kagera, hospitali ya Profesa Kataraia na Bugando. Katika miaka yake ya mwisho aligunduliwa ana shida ya pneumonia iliyoathiri mapafu yake na hivyo kumsababishia tatizo la upumuaji. Hivyo akiwa hospitalini au nyumbani kwake ilibidi mara nyingi kutumia mashine ya kusaidia upumuaji vizuri. Kifo. Mama yetu Mabibiana Kawa Kazaura aliaga dunia wakati akipewa matibabu katika hospitali kuu ya mkoa wa Kagera usiku wa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024 akiwa na miaka karibu ya 90. Tunawashukuru madaktari na wauguzi ambao walihangaika sana kuokoa maisha yake. Ee Mwenyezi Mungu, mpokee mama yetu mpendwa aliyetamani sana kuwa nawe daima katika uzima wa milele. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani. Asanteni sana, na huo ndio mwisho wa historia ya mama yetu.
Na wakaribisha wafuatao kwa rambirambi. Watatangulia Rutabo Rubya Alumni, watafuata wale wa Rutabo mwaka 1987, watafuata mapadri na watawa wa Kanyigo, watafuata mapadri waliopadilishwa mwaka 2003 na atafuata mchungaji Ezekiel Robert. Naomba wale niliowataja karibu. Rutabo Rubya Alumni, Rutabo 1987, na nadhani mtaunganisha na mapadre 2003.
Kristo. Basi nasimama hapa kwa niaba ya wanarutabo Rubya Alumni ambao wanatoa pole kwa familia na wanatoa rambi zao kwa Padri Patrick Tibangayuka.
Tumsifu Yesu Kristo. Nasimama kwa niaba ya makundi mawili, Rutabo 1987, wanafunzi walioanza safari ya wito pamoja na Padre Patrick, na pia kwa niaba ya mapadre waliopadilishwa mwaka 2003 pamoja na Padre Patrick. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Nasimama kwa niaba ya mapadre na watawa wazawa wa parokia ya Kanyigo, tunampa rambirambi yetu Padre Patrick Tibangayuka.
Karibuni Tusingize Mkama. Wale ambao hamjatoa heshima za mwisho, kama bado mpo karibu, kabla hatujawalika wanafamilia. Tusingize Mkama, karibu Mheshimiwa Mchungaji Ezekiel.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baba Askofu Jackson Amala Mshendwa, Dayosisi ya Magharibi Kigoma, anapenda kutoa pole sana kwa rafiki yake na rafiki yetu Padre Patrick ambaye amekuwa ni chachu katika mahusiano yetu, naye alikuwepo pia wakati wa dayosisi kuzaliwa. Kwa hiyo tumeguswa sana na msiba huu, tunapenda kutoa pole sana. Na tumeona upendo wa dhati kutoka kwake na Mungu ambariki.
Karibu Tusingize Mkama.
Kwa niaba ya wanatusingizo Mkama, ambapo ndani ya umoja huo tunaye Baba Askofu Methodi Kilaini, tunao mapadre, tunao watawa pamoja na walei, chama kilichoanzishwa kwa ajili ya kujikumbushia katekisimu na sasa ebigambo bikulu by'edini, lakini pia tunapitia na katekisimu ya Kiswahili. Padre Patrick ni mwana umoja wa Tusingize Mkama ambaye anatuelimisha sana kuhusu katekisimu na mafundisho ya Kanisa Katoliki. Tumekuja hapa kumpa rambirambi zetu.
Pole sana kwa Father Patrick na wanafamilia.
Karibu Benki ya Mkombozi. Wale ambao bado naomba mje.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Justus Daudi, ni meneja wa benki yetu ya biashara Mkombozi. Tumefika kuwapa wafariji familia Father Patrick pamoja na wanafamilia wote. Father Patrick ni mteja wetu, lakini pia taasisi anayoiongoza. Tunasema poleni na Mungu aendelee kuwapa nguvu katika hili. Asante.
Wanaparokia mwe mnajiandaa, na kabla sasa wakati tunawasubiri, karibuni wanafamilia mtoe heshima za mwisho. Wanakwaya tunaomba wimbo.
Seminaristi
Mtakatifu wa Yesu Kanyigo, tunasema poleni. Tunaomba Baba Padri Patrick Tibangayuka aweze kupokea salamu zetu za rambirambi.
Karibu Seminari Kuu ya Ntungamo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya mafrateli wote kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, tunatoa pole na salamu zetu za rambirambi katika familia hii ya Mzee Celestine Kazaura, tukifahamu kwamba Baba Patrick Tibangayuka ndiye gambera wetu. Kwa seminari wamepokea taarifa hizi kwa masikitiko na wanapenda kuwapeni pole, poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya jumuiya nzima ya Seminari Kuu ya Ntungamo, tunapenda kutoa pole kwa baba rekta wetu, mkuu wa seminari Padre Patrick Tibangayuka kwa kuondokewa na mama, lakini zaidi sana wanafamilia wote poleni sana. Na hivi tumeleta rambirambi yetu kama jumuiya nzima ya seminari, lakini pia jumuiya ya staff, mapadre na watawa. Pole sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Kwa niaba ya wafanyakazi wa Ntungamo Seminari tunapenda kutoa pole kwenye familia hii, na zaidi tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa Father Patrick Gombera wetu.
Naomba sasa washamu askofu na mapadre wote tusimame kabla ya samahani.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Bibiana alikuwa ni mdau mkubwa katika parokia yetu ya Kasherero, lakini zaidi dada yetu Medistera Kazaura kama kiongozi katika jumuiya, tunatambua mchango wake. Tunaomba dada Medistera apokee rambirambi zake.
Naomba sasa waklero wote tusimame. Anamkaribisha Mheshimiwa Padre Katunzi kwa niaba yetu au kiongozi mwingine. Karibu.
Yesu Kristo. Kwa niaba ya washa maaskofu, mamonsinyore, mapadri wanaohudumia katika jimbo la Bukoba wazawa, mapadri wanaohudumia jimbo la Bukoba watawa, na mapadri wanaohudumia nje ya jimbo la Bukoba katika majimbo mbalimbali pamoja na mashirika mbalimbali, kutoa salamu za rambirambi na pole kwa Mheshimiwa Padri Patrick Tibangayuka ambaye amepoteza mama yake pamoja na familia nzima. Mheshimiwa Padri Patrick, pole sana kwa msiba huu mzito, na tunamwombea mama yetu Bibiana apate pumziko la milele mbinguni. Pia kwa niaba ya mapadri UMAWATA, Umoja wa Mapadri Jimbo Katoliki la Bukoba, ambamo Padri Patrick ni mwanachama hai anayetimiza matakwa ya umoja wetu, tunapenda pia kutoa salamu za pole kwa familia pamoja na Mheshimiwa Father Patrick, ili Mungu Mwenyezi ambaye ametupa mama yetu na kutupa mmoja wetu Father Patrick kuwa katika ukasisi na ukuhani akihudumia katika jimbo Katoliki la Bukoba apokelewe huko mbinguni. Pamoja na hayo, tunatoa ubani kidogo kadiri ya utamaduni na taratibu za katiba yetu ya UMAWATA. Baba, tunaomba upokee.
Karibu neno la familia. Na tutakapomaliza neno la familia, Mhashamu Askofu Vincent Almachius Rweyongeza atatuongoza kwa ibada ya mazishi.
Mababa zetu maaskofu, waheshimiwa monsinyori, waheshimiwa baba zetu mapadri, waheshimiwa wasista, watawa na wakike, waheshimiwa Mafrateri, waheshimiwa wa madhehebu ya dini mbalimbali, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kisiasa, waheshimiwa waombolezaji wote, mimi kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia ya baba yetu Mwalimu Celestini Kazaura Kalyeseza, nimesimama kwa neno moja kuu la kutoa shukrani. Mheshimiwa Baba Askofu uliyetulisha neno la Baba, tunakushukuru kwa maneno yako mazito na mazuri ya kututia moyo, kututia nguvu na kutufariji katika hali hii ya majonzi tuliyo nayo. Tunakushukuru pia kwa kutufundisha tusiwe marusuferi, tusifanye mambo ya maajabu ajabu yanayofanyika katika dunia hii. Tunakushukuru sana Baba, asante. Waheshimiwa baba zetu mapadri, ninawashukuru sana kwa msaada mkubwa sana mliompatia mzazi wetu wa kiroho na wa sakramenti. Asanteni sana Baba, hasa hasa kwa mapadre wa kutoka Ntungamo waliokaa nao kwa muda wa zaidi takriban miaka 5. Waheshimiwa masista, nyinyi ni marafiki wa mama yangu marehemu. Nadhani mlio wengi mnamfahamu. Mama alikuwa anawaombea kila wakati, katika sala zake alikuwa awasahau. Natumaini hata huko alikokwenda atawaombea. Waheshimiwa mafrateri, nyinyi mnajua, siwezi kueleza, mnajua mlivyokuwa marafiki wa mama yangu. Kila wiki mlikuwa mkosi kuja kushirikiana naye katika ibada sakramenti. Nadhani waliokuwepo wakati anasongwa songwa na roho yake Mungu kutaka kuichukua, alikuwa anasema mafrateri, lakini anashindwa kueleza anataka kuambia nini. Mimi natumaini alikuwa anasema anapokwenda huko atawaombea muwe mapadre. Waheshimiwa majirani kutokea hapa nyumbani Kigarama, Nshumba, Nshambya pale alipokuwa mama yetu ameishi na majirani kwa amani na upendo mkuu. Ninashukuru msaada yote mliompatia, mmemsaidia kwa hali na mali, kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo. Mama yetu alikuwa anafarijika alipokuwa anaona watu wanatoka Kanyigo, Kigarama, Nshumba kuja kumwona. Alipata faraja kubwa. Ninawashukuru sana kwa kumfariji. Kwa upande wa madaktari, madaktari wametoa huduma kubwa ambayo kusema kweli mama yetu hakufariki kwa ajili ya kukosa huduma za kiafya. Walihangaika kiasi ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo nasema kwa madaktari wote bila kubagua, ninawashukuru kwa huduma kubwa sana mlioitoa. Kwa ndugu zangu tuliokuja kuomboleza pamoja na sisi wanafamilia, sisi tunawashukuru wote kwa hali na mali, kwa juhudi zote ambazo umekuwa mnatusaidia ili tuweze kumhudumia mama yetu. Nasema asanteni sana na Mungu awazidishie pale mlipokuwa mnatoa. Kwa kumalizia, lakini sio kwa umuhimu, napenda kusema Kutokana na mafundisho ya baba yetu askofu, sisi katika familia, kulingana na maadili ya mama yetu, tutazidi kuomba tuongeze miito mitakatifu katika daraja la Bwana. Kwa kumalizia, nasema asanteni sana kwa yote mliokuwa mnatusaidia kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama yetu mpendwa. Asante. Ninawaomba siku ya kesho turudi kumalizia matanga ya mama yetu mpendwa. Asanteni sana na karibuni sana.
Mwashamu Baba Askofu Jovitus Mwijage, Washamu Baba Maaskofu, waheshimiwa Baba Monsinyori, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa mama wakuu, waheshimiwa masista, waheshimiwa wachungaji wetu, waheshimiwa viongozi wa madhehebu ya dini wengine, waheshimiwa waombolezaji na wanafamilia, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nilikuwa nimeandaa neno la kuongea, lakini baba yetu wa familia Deogratias Kazaura naona ameshayasema yote. Kwa hiyo sidhani kama ni busara nianze kurudia mambo ambayo nimeshasema. Makaratasi yangu ni haya, msije mkasema nilikuwa sikuandaa. Zilikuwa ni kurasa 4. Kwa hiyo naona yote ameshayaongea. Basi la mwisho, naomba ninashukuru sana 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 Washamu Baba Maaskofu kwa kufika kumsindikiza mama kwa sala na kwa kuja kumtembelea. Nimemtembelea nyumbani kwake na mahospitalini, na mapadre hivyo hivyo, na mashemasi hivyo hivyo, na watawa hivyo hivyo, wachungaji hivyo hivyo, waamini hivyo hivyo, watu wengi hivyo hivyo. Naomba nimalizie kusema na mafrateli hivyo hivyo. Basi nimalizie hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Labda la mwisho, naomba kumshukuru sana Baba Askofu Jackson Mshendwa wa Dayosisi ya KKKT Magharibi huko Kigoma, ambaye ametuma mwakilishi kutoka Kigoma kuja hapa. Huyo ni rafiki yangu, naweza nikasema tulisoma wote, ingawaje vyuo tofauti, akiwa anasoma Uswizi, mimi nikiwa Roma. Nilikuwa nafunga na safari kuja hadi nilipokuwa naishi, tunakula kachakula pamoja. Basi kwa hiyo amekuwa rafiki na mimi nilienda hata wakati anasimikwa. Naomba ufikishe salamu zake zangu kwake, namshukuru sana. Kwa wengine wote asanteni sana, Mungu awabariki. Naomba nirudishe makaratasi yangu. Asante.
Waheshimiwa na wapendwa wafiwa na waombolezaji, kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kwa niaba yangu binafsi, napenda nichukue fursa hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha ya kimwili na kiroho ya Bibiana Kazaura. Pili, tunamshukuru sana Bibiana Kazaura kwa kujua lengo la kuumbwa kwake, yaani kumjua Mungu, kumpenda Mungu na kumtumikia. Na sasa tunamwombea heri ya milele mbinguni. Na zaidi nipende kugusia katika kumtumikia Mungu. Amemtumikia Mungu akaacha kumbukumbu. Na wazee wetu Wakale walikuwa na msemo au methali inayosema kwamba ukitaka kuishi maisha kikamilifu ambayo hayatafutika, ni lazima ufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, zaa mtoto. Jambo la pili, otesha mti. Jambo la tatu, andika kitabu. Hiyo itakusaidia usipite duniani kama mshale upitavyo angani bila kuacha kumbukumbu, bali utamwiga konokono kila apitapo anacho kumbukumbu, njia yake inaonekana. Ma Bibiana hakuishia kufanya jambo moja kati ya hayo matatu, amefanya yote matatu kikamilifu, na historia yake tuliyosomewa inaonyesha hilo. Ni tofauti na mazishi fulani ambayo baadhi yenu tulihudhuria juzi, basi wakawa wanatusomea historia ya marehemu. Historia ya marehemu ilikaa hivi: alizaliwa tarehe fulani, akazurura, akaugua. Tunawashukuru waliomuuguza, akafariki. Huyo amepita duniani kama mshale bila kuacha kumbukumbu yoyote. Ni kuzaliwa, kuzurura, kuugua na kufariki. Tunashukuru wauguzi. Ma Bibiana ni tofauti. Historia yake ina vipengele vingi. Cha kwanza, kazaliwa mwaka 1934, ameishi miaka 90. Ndio tunatakiwa tumshukuru Mungu, maana kadiri ya Mzaburi 90 wanasema kwamba miaka ya kuishi ni 70, tukiwa na nguvu na afya njema 80, lakini yote ni shida na taabu. Huyu amepata hiyo miaka 80 akaongezewa na bonus miaka mingine 10 ilikuwa 90. Na miaka hiyo ameishi kwa furaha na tabasamu. Nilikuwa naangalia picha yake kwenye kitabu, naona tabasamu, shavu alijaporomoka, utafikiri kijana miaka 50. Enda kutoa heshima kwenye jeneza, nikaona ni hivyo hivyo miaka 90, kama kijana wa miaka 40. Ameishi kwa furaha. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Ma Bibiana kwa kumtumikia Mungu katika maisha ya sakramenti kiroho, alafu uzao wake hakuishia kuzaa mtoto mmoja, amezaa watoto 13. Sasa ningeomba aliyeandika hii historia, ni kama kompyuta yake ilikuwa na matatizo fulani, angeenda kule akaandika vizuri watoto 13, kati yao ni padre, akaweka na jina Padre Patrick Tibangayuka. Hicho si kitu cha kusema sema kijumla, kuzalia kanisa padre, mtaje kwenye historia hii kwamba ametuzalia na padre. Si kitu rahisi kuzaa mapadre, kuzaa na kulea. Amezaa na kutulea padre mpaka baraza la maaskofu tunajivunia padre. Tumemkabidhi taasisi kubwa ya Ntungamo Seminari kuwa gambela, mwalimu na mlezi. Ni kazi kubwa sana hiyo.
Seminari hiyo kuu ni kama jimbo, kama jimbo kuiendesha ni kazi ngumu na ina changamoto. Tunashukuru sana mapadre mliokuja pamoja na mafrateli na wanajumuiya Ntungamo kuja kuliwaza wafiwa pamoja na Padre Patrick. Kwa hiyo katika kutimiza hilo jambo la kuzaa mtoto amelikamilisha vizuri. Amezaa watoto sio kama kambuzi na Korea naomba katulia padre. Kwa hiyo nashukuru sana neno la mzee Deogratias, na leo ni siku ya mtakatifu wake Deogratias. Hongera kwa sikukuu yake, kwamba kipaumbele watakitoa katika kuendeleza uzao na hasa kutuzalia mapadre na watawa katika kumtumikia Mungu. Tunawashukuru sana kwa hilo. Na la pili, otesha mti. Nilikuwa naangalia kwenye historia humu na yenyewe iandikwa, na yenyewe iandikwa. Hakuishia katika kuotesha mti mmoja. Bahati nzuri nikaa karibu na Padre Patrick, nikamuuliza alikuwa anafanya kazi gani ya jembe mama? Kanielezeshia migomba hii, mibuni, nini? Kwanza chakula, mazao ya chakula kwa ajili ya kuwalea watoto, maharage, mahindi, miogo, kila aina ya chakula. Ningeomba watoto tafadhali msimame tuwaone mlipo. Angalia walivyokaa, afya. Kuna aliyekonda hapa za kufukuzana na usifiri kwamba kuzaa mtoto mmoja au wawili ndio afya ya mama. Achana kufukuzana na shetani na usifiri. Angalia watoto 13 wamekaa vizuri, amewalisha. Malezi ni pamoja na kulisha. Unapoamua kuzaa watoto wengi, alafu wewe muda wote mama unaishia kwenye saluni kujipamba kama uriziki na sura aliyokupa Mwenyezi Mungu, utaiweza hiyo kazi. Unapoamua kuzaa watoto wengi, kamata jembe, naamka mapema saa 11 alfajiri, ube waimukire wayeshimize 12 bwanjazo kusanga mushamba, na kamata jembe mpaka saa 12 jioni, enda na chakula huko, chapa kazi, ndio utaweza kulea watoto wakapata afya njema. Kulea watoto wengi, kuzaa watoto wengi na kukalia bila nzuri, utaishia kwenye kuugua tu. Ma Bibiana ilikuwa ni umri tu kuugua, miaka 90. Sasa miaka 10 wameanza kupunguza na kugeuza geuza, lishe mbali ya hiyo. Kwa mama Bibiana akuishia kuotesha mti mmoja. Nikamuuliza Padre Patrick, akasema ameacha misitu mitatu, sio miti mitatu, misitu mitatu ya mikaratusi, akisaidiana na watoto wake kamata jembe. Wako ananungulika na fanya nini, mbona mmetuua na Kasema jembe nilishamuua nani. Sasa ndio anafurahia mavuno ya miti hiyo katika shughuli mbalimbali za ujenzi, shughuli mbalimbali za nini kwenye shamba, kusapoti migomba na kuni. Naona siku hizi wanasema kwamba usifie kwenye jembe, inabidi mkulima astaafu kazi ya kilimo. Kustaafu kazi ya kilimo maanake uwe umeshajiwekea kilimo cha miti hiyo. Ma Bibiana alistaafu, anaonyesha miti ya kuvuna kwa ajili ya kuni, kwa ajili ya kujenga, hela zinaingia mfukoni, sio kufa unalima. Ma Bibiana kufa analima, amestaafu, anakuwa pension kutokana na kilimo. Hilo jambo la pili. La tatu, andika kitabu.
Ma Bibiana tayari ameandika kitabu hiki historia, na vitabu vingine ameviandika kupitia mtoto wake Padre Patrick, na ataendelea kuandika vitabu kupitia mkono wake mtoto wake. Ameandika vitabu vingapi? 10 ba. Vitabu 10 ameandika. Aka ni kitabu, vitabu 10 ameandika. Na hamasa imetoka kwa mama yake aliyependa sana kusoma vitabu, na huyo akahamasika kuandika vitabu, kuelimisha watu mbalimbali. Kwa hiyo na vitabu vingine ameviandika mioyoni mwetu, hizo kumbukumbu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa kumbukumbu hizo. Hakuweza kupita duniani kama mshale, bali umepita kama konokono, akatuachia kumbukumbu. Tuige mfano wake. Msifu Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya ibada ya mazishi. Ma Bibiana alipenda sana wimbo ulioko kwenye vitabu vyetu vya ibada ukurasa 20, wimbo wa Kilatini. Alipenda sana kuimba na aliomba uimbwe siku ya maziko yake. Tutauimba wakati wa kunyunyizia maji ya baraka huko mara mbili, kurasa 19 na. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Bibiana Kazaura katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Bibiana Kazaura katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wako wote milele na milele.
Amina.
Tumpeleke ndugu yetu makaburini, tunatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Karibu mnaweza kuchukua mashada mafrateli tunafanya. Ubebe mwili. Anayebeba msalaba naomba atangulie, wengine mbebe jeneza mje, na nyuma yake watafuata washa maaskofu na mapadre. Wafiwa mnaweza hata mkaanza kupita huku pembeni nje kuonyesha mahali pa kusimama. Anayebeba msalaba naomba atangulie, wengine mbebe jeneza mje, na nyuma yake watafuata washa maaskofu. Wafiwa wote naomba mje huku ili
Sasa ungekuja huku kwa sababu ya kule.
Naomba wajukuu mashada weka hapa kwenye nani mpate.
Hapa ni wireless ingekaa huku.
Udongo mwingine uko wapi? Udongo huu sasa. Udongo.
Tunabariki kaburi. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, mwite na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni, pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombee wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie, twakuomba tusikie.
Tunakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao.
Pokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha na mahayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maiti anawekwa kaburini.
Hapa we msafiri simama na tazama.
Wewe msafiri simama na tazama, nimekufa leo, kesho ni zamu yako. Naona vema nilivyowekwa humu na nilivyoacha mali na jamaa.
Mali na jamaa.
Nilitoka uchi tumboni mwa mama yangu, na kurudi uchi katika tumbo la nchi. Sanda moja hilo ni vazi langu, wameninyang'anya hata senti moja. Nifunike vema na hilo jembe lako, nilitangatanga katika ulimwengu, basi leo kiburi kimekwisha. Kumbe dunia hii ni mti mkavu. Nyumba yangu leo ni shimo udongoni, shimo udongoni, hakuna mlango, hakuna madirisha, kitanda changu na blanketi langu ni udongo mzito wanielemea. Kifafanuacho watu mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, si cheo kikubwa, si daraja, si sifa, matendo mema saa ya kufa kwangu yatafungua mlango wa mbinguni. Ole wangu mimi nilifanya ujinga, hasa watu wale niliowapenda. Unaponiona jiwazie mwenyewe, kufa siku moja kwa wote ni lazima, japo sultani, japo ni mtumwa, Mungu atamwita ikiwa saa yake.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni, turudie ulikotoka.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wanaotutangulia kuweka udongo wa shamba, maaskofu, Mheshimiwa Vika General, mapadre mlioko hapa, Msinyori, na wakaribisha wawakilishi wa mashirika ya kitawa, Mchungaji Ezekiel Robert kwa niaba ya wachungaji wengine. Naomba wanafamilia wafiwa wote, karibu wafiwa wote, naomba hapa kuna mchanga hapa na pale kuna mchanga, toeni mweke. Na wakati huo huo tunapoweka udongo, naomba na wale wote mliowakilisha vikundi mbalimbali kutoka sehemu tofauti, karibuni. Unapomaliza kuweka usogee pembeni. Na kuomba MC usome kwa haraka na unaowasoma, isipokuwa wacha maaskofu wengine washike mashada yao. Namkaribisha mchungaji wa ushirika wa Kigarama kwa niaba ya wachungaji, karibu. Waheshimiwa mapadre wote mlioko hapa, karibuni mweke udongo. Wote mlioko karibu.
Penda tumsifu Yesu Kristo. Naomba wafuatao wapewe mashada, na kuna wakati nitasoma kwa Kihaya na pia kwa Kiswahili. Tunaomba Ta Simon Petro apewe shada kama baba wa marehemu, mama wa marehemu Marcel na Agustini Omulamu Tate Ubadi Kiliga, watoto wa marehemu wa kiume na wake zao, watoto wa marehemu wa kike na waume zao. Naomba mwenye mashada awapatie hao ninaowataja. Njomba Tametodi Nshoro, ndogo wa marehemu wa kike Ma Elmelinda, ndogo wa marehemu wa kiume Tajasoni, mukuru wa Abaziba Abasi Geoffrey Mugiabuso, wajukuu wa kiume Deodatus awe ni kiongozi wao, wajukuu wa kike apewe Tedi kama kiongozi wao, Abaramu kazi yani wake wa ndugu zake, wake wenza wapewe shada.
Hapa
Mkuu wa jumuiya ya Mtakatifu Martin, kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Martin kutoka Nshumba, shirika la Mama Bikira Maria wa Mateso, mkuu au kiongozi wa jumuiya ya Mtakatifu Bernardo, mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Korneli kutoka Nshambi ya Bukoba, wawakilishi wa majirani Shumba Vyazi, Mama Martha Bonaventure apewe shada hilo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kigarama, baba paroko wa parokia ya Kanyigo, mwakilishi wa mapadre kutoka Ntungamo, Mheshimiwa Padre Patrick Tibangayuka, mwakilishi wa masista, mwakilishi wa wachungaji, mwakilishi wa shehe. Ninaomba hao niliowataja kama wako mbali basi wasogee karibu na wapewe mashada yao. Wakati utakapotimu tutaweka wote kwa pamoja.
Tunaomba mafundi walete mfuniko sasa.
Ya mwisho. Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele mpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Amina.
Tunahitimisha mazishi yetu ya Ma Bibiana Kazaura kwa kufanya mambo matatu kwenye kaburi. La kwanza kabisa ni kusimika msalaba. La pili tutaweka mashada maua, na la tatu ni kusimika mishumaa inayowaka. Kuhusu tendo la kwanza la kusimika msalaba, msalaba ni alama ya ufuasi, maana Bwana Yesu alisema kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba wake na anifuate. Ma Bibiana alifanya hilo tangu siku ile alipobatizwa. Alijikana mwenyewe, akabeba msalaba wake na kumfuata Yesu. Sasa tunaomba msalaba huu uwe daraja au ngazi ya kumuunganisha na yule aliyemfuata. Pia msalaba ni bendera ya ushindi, ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya mateso na zaidi dhidi ya kifo. Kwa hiyo tunaomba msalaba huu uendelee kumletea ushindi dhidi ya kifo. La pili, tunaweka mashada ya maua. Mara nyingi tunatumia maua kama ishara ya kupongeza. Wengine tunawavisha mashada ya maua wanapohitimu shule au kozi fulani. Ma Bibiana ana haki ya kuvishwa au kuwekewa mashada ya maua kwa sababu amehitimu muhula wake uliodumu miaka 90. Kwa hiyo ndio maana tunaweka maua kumpongeza kwa kuhitimu vizuri muhula wake wa miaka 90. Na tendo la tatu ni kuweka mishumaa inayowaka. Mishumaa hutumika zaidi kwenye ibada, na sasa wakati wa kipindi cha Pasaka, kwanza na mkesha wa Pasaka. Mshumaa wa Pasaka unawakilisha Kristo mfufuka. Kwa hiyo basi tunapoweka hii mishumaa tunakuwa tunamwombea ufufuko mtakatifu Ma Bibiana, kwamba tunapumzika sio mwisho, bado kuna maisha ya umilele tunayoingia kwa njia ya ufufuko mtakatifu. Na ndio maana tunamwombea mwanga wa milele amwangazie Bwana.
Mwanga wa milele mwangazie Bwana. Raha ya milele mpe Bwana. Apumzike kwa amani. Bakristo
Lindira
uandikwe ishara ya Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, alikufa kwa ishara hii ya msalaba, upumzike kwa amani.
Karibu askofu wetu Simuyage shada pamoja na maaskofu. Mapadre mliopewa mashada karibu myaweke. Father Patrick. Karibu, naomba watoto wa marehemu kwa pamoja. Watoto wa marehemu kwa karibu. Watoto wa marehemu karibu. Wajukuu wa marehemu karibu. Mchungaji karibu, na wakuu wa mashirika ya kitawa karibu. Mchungaji, naomba mmoja ampe shada. Wenye mashada naomba mmoja mpe mchungaji. Karibu watawa.
Ndio leta picha.
Na wakaribisha wale wengine wote mlio na mashada, karibu muweke wote.
Leta picha. Egesha hapo kwenye msalaba.
Naomba mnapomaliza msogee nyuma.
Egesha hapo. Simamisha. Usipite maneno, usipite maneno.
Walio na mishumaa naomba muiweke, na nitaomba tuwape akina mama wa mateso saba dakika kidogo kwa ajili ya sala kabla hatujaomba, kabla ya kupata baraka. Naomba sasa tuwasikilize. Karibu anayeongoza sala.
Shubi yaitu itwe abana ba Eva abenjezi ntakaliwe twema musegena ntakaliwe tuchula ntulira mutongani waitu watulebe nekisa osingire mana Yesu omwana wa Nyakusinga alikutuikya katuba obuzaale bwaitu waitubikira Maria muganyizi mfura munuzi muno. Otuzaara itwe mbi otalikunda Yesu kambinga ninyo mwana wawe omuzae. Amina. Nindora kuntwekera, nindora n'okutina kwona okulibaho n'okushasha kwona n'ebyengo byona ebiribaho. Yesu, Maria, Yosefu, mutwegekere, mutujune, muturokole. Amina. Nimbakwasa iwe Mukama wange, nimbakwasa omutima gwawe mutakatifu, obanderere, obandindire, bahike owawe omwiguru osingire. Amina. Batushabire, batushabire, batushabire.
Abaana baitu batakira mutima gutakatifu muno gwa Yesu ataima nyina kantu singa obatonganire naimwe bamalaika balinzi mubashabire. Obashabire. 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 Obashabire mara otushabire. Amina. Ninkuhaire nyeena mara omu maiso ondi wa irimo irimo mbwenu ninkwongera amaisho gange n'amatwi gange n'omutima gwange n'omunwa gwange. Ninkuhaire nyeena mbawaye tima enfura okondi wawe babe niko bandinda babe niko banyemera ninye akantu kawe omwando gwawe. Amina. Batunge ekereziya yawe omugisha, batunge n'abantu ab'ensi egi n'abarumuna bange n'emikago yange n'abanobire, balinde bakuru bange ab'ediini n'ab'ensi, bahindure abatakaikirize okukira abali mu nsomi, bagarure abantu mu kereziya yawe n'abafakare, bagumise abarungi, baijage abali mu rugendo, bajune abooro n'abanaku n'embohe n'abarwaire n'abali haihi kufa, baganyire ebishasha purigatori, bampe omuraro gw'eneema y'okufeera omu ngonzi zaawe. Batushabire.
Batushabire. Abafiire kurungi obahumuze emirembe.
Maria, kikano musizona,
Walio na mishumaa inayo
Bwana awe nanyi.
Weke nje, nakuja kuitoa.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa na hata milele.
Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kuegesha hapa nakuja kutoa mafundi.
Wasindikiza wafiwa ndani, naomba mtangulie Mhashamu Askofu, Vika Jenerali Monsinyori, Baba Paroko, baadhi ya mapadre jemadari wengine watakuwa hapo nje ili watakapomaliza sala hapo ndani warudi nje tuweze kuwasalimia. Naomba sasa studio
Wafiwa wa familia kwa familia takatifu. Tuombe. E Bwana, usikie sala zetu tukikuomba kwa huruma yako, uiweke roho ya mtumishi wako Mabibiana Kazaura ulioihamisha hapa duniani katika amani ya mwanga pamoja na watakatifu wako. E Bwana, kwa upendo wako tunakuomba familia hii isibaki ukiwa, tunaiweka chini ya usimamizi wa familia takatifu ya Nazareti, Yesu, Maria, Yosefu na Yosefu, Wasimamie, wafariji, walinde, hatimaye waweze kuifikisha kwako katika makao ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Kaeni na amani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba wafiwa kwa sasa wote mwende pale nje, mjipange vizuri ili watu waweze kuwasalimia. Humu ndani itakuwa ni vigumu,